Hello, hello guys, hope mko salama. I'm good. We really thank God. It's another fine day. Yes, another fine morning. Tunashukuru na si jambo la kawaida. Kukua mzima si jambo la kawaida. Ni neema ya Mungu, maana wengi wamelala hawajaweza kuamka. Na si eti sisi ni wazuri, hapana. Tumetenda maovu, tumetenda mambo mabaya, tunakosea watu, tumenena maovu, tumefanya madhambi. Na huwa nawaambia si eti sisi wote ni wazuri. Kuna watu ni wabaya huku nje, watu wameua, watu wamekataa watoto wao wenye wamezaa wenyewe. People are not taking responsibilities. Wengine wameua mpaka wazazi. Wengine wanakosea wengine in different ways. Lakini kwa hayo yote Mungu bado anafanya nini? Anatushikilia na neema. Ni Mungu ambaye amejaa msamaha. Naelewa? So guys, leo topic ya leo nataka nizungumzie huyu apostle mmoja, na ningependa kama utawatch hii video kwamba watatazama mpaka mwisho, ni vizuri utazame mpaka mwisho alafu uache comment pale. Na ukiona unatuma comment, wakati mwingine mimi sijui YouTube ni kama inakuanga na error, unaweza tuma comment ikatae kuja, hata mimi naweza taka kureply, unapata unasikia inasema comment error. Wengine wanalalamika nimewablock. Mimi huwa si block watu, hata wale wa matusi ni chache aje, I don't block anyone. Na nikileta mjadala ina maana kila mtu ana jambo lake la kusema, so sioni umuhimu wa kublock watu. Mwenye anaona ameblokiwa aniambie nilimblock aje, na mwenye anajisikia kukaa hapa ni vizuri kaa, mwenye atasikia kuondoka naondoka tu, haina shida. Yes. So guys, tunataka tuongelee Apostle. Kila mtu anamjua, ana trend, mtumishi wa Mungu, si eti ana trend kwa mazuri, ana trend kwa mambo mabaya sana, mambo ya aibu, mambo machafu. Mwanzo kabisa guys, kwamba walikuwa kwa live exposing, mliona kila kitu ilifanyika. Watu wamejaa hasira. Watu wana hasira jamani. Mimi hata sijui wakimpata Apostle wanaweza mfanyia nini wakiwa wote. Sijui ni nini wanaweza fanya. Watu wamejaa hasira. Na mambo mengine naweza sema ni Apostle pia anajitakia. I want to analyze this thing in a mature way. Na ukiwatch, we analyze pia kwa akili. Shikanisha dots, connect dots. Apostle pia anajiletea shida. Juu kitu nasema inafanya ajiletee shida ye mwenyewe ni kwa sababu gani? Complaints ambazo ziko hapa ni amekuwa akifanya nini? Mission za uongo. Amekuwa akifanya mission za uongo. And the funny thing, juu amekuwa kwa live akipitia live wanasema amefanya mission za uongo, mission za uongo, mambo na kuenda Zanzibar. Mwenyewe anakubali. Anaulizwa mlifanya mission zenye mlikuwa mnaenda ni za uongo ama ni za ukweli? Anasema ilikuwa uongo. Sasa wewe umeambia watu hizo mission hazikuwa za ukweli. Una expect waseme nini kama si kukasirika? Okay, mlienda Zanzibar na gari? Mwenyewe anakataza, no, hatukuenda na gari. Unajua hii ndio inaleta shida sana. Wacha niseme hivyo Apostle. Ama mimi sijui mtafikiria nini. Kitu ya kwanza ameambia watu hawakuenda na gari. Nakumbuka kuna team A na kuna team B. Wakati mambo ilileta shida, watu wakajua mambo mingi ikajulikana, kuna timu zikajitenga, kukawa na timu A na timu B. Kuna wale walikasirika wakajiondoa, kuna wale walikasirika wakazidi kukaa hapo kuwatch just for fun, kuna wale ambao walijitenga kupinga mambo yote ambayo iliendelea, na kuna wengine huwa waongei kabisa, na kuna wenye ambao walihama kwa mtandao hawaonekani. Mwanzo kabisa kuna hiyo group A, wacha niseme kuna group A na kuna group B. Hii group A ikichangiwa pesa ilikuwa 45,000, watu 8, 45,000 kila mtu. Tukajua watu wameenda wapi? Zanzibar. Watu wakienda Zanzibar tukajua wameenda na ndege. Wenyewe wakasema wakafurahia first time kupanda ndege wakaenda. Kufika huko hawajai rudi kwa kamera kusema ati tulienda tukakosa gari. Tulienda tukakosa gari, tukakosa namna ya kusafiri, tukaenda na gari. Tulikosa ndege ama tulikuwa confused mahali popote. Tulienda tu Zanzibar na gari, hawajawahi sema. Alafu sasa Apostle anajitoa kwa hiyo kikundi, anakuja kuambia watu hawakuenda kwa gari. Sasa watu wakisema ni kipindi, anakasirika. Kwa nini? We mwenyewe ushaambia watu hamkuenda na gari, ina maana gani? Ni kipindi. So ina maana zile pesa zilichangwa 45,000 times 8, zile pesa zote zilikuwa safe ama zilifanya nini? Na msisahau wakati walienda kufika kule, kuna pesa zilichangwa wakirudi. Kuna huyu nani anaitwa aje, Bibi Apostle aliingia live kuchanga wakiwa wakisema mambo ni ngumu, pesa ziliisha, zilikuwa tu za fare. Wakachangiwa hawana chakula, Bibi Apostle akachanga.
Bibi ya Dave akachanga. Wakati wa kurudi wakasema sijui passport imefanya nini, wao sijui mambo na kadi ya corona, ama walikuwa wanasema kadi ya nini, kitu kama hiyo. Wakachangiwa pesa zingine. Kumbuka Apostle alikuwa pale. Sasa watu wanaona huyu Apostle kama mwenyewe amesema hakuenda na gari, ina maana hawakuenda na ndege, walienda na gari na walikuwa na enough money. Kwa nini waliitisha pesa zingine wakiwa pale Zanzibar? Pesa za kurudi tena wakachangiwa na akiwa pale. Ina maana gani? Apostle mwenyewe ashajifunga. Nataka tu tukubaliane makosa ambayo Apostle mwenyewe alifanya. Ndio maana hata unaona vita vimechacha. Ni mwenyewe anajifunga. Kama angekaa upande basi angekaa huko, angekuja huku. Mwenyewe huyu Apostle mwenyewe akapiga kwa live ya Dante simu. Ndio maana mwenyewe anajichanganya. Hata kama watu watakuwa wabaya, mwenyewe unasaidia kupigwa. Unawaambia ukweli alafu tena kesho unaruka. Mwenyewe akakuja akapiga simu kwa live ya Dante. Kwa wale ambao walikuwa pale mlisikia. Na kwa wale ambao hawakusikia, endeni kwa live ya Director Lee ya mwisho. Apostle akapiga simu mwenyewe, hakuna mtu alimpigia. Mwenyewe akapiga simu. Kupiga simu pale kwa live kulikuwa na Malaika, kukawa na DMK, kukawa na Nuru ya Uzima, kukawa na Exposinga, kukawa na Doreen, kukawa na Dante. Apostle mwenyewe akaambia watu waje. Vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mtandao, mambo na dhabihu, mambo na dhabihu, hakuna kitu kama dhabihu, na hata kuacha dhabihu kwa mlima hakuna. Ina maana gani? Ilikuwa kipindi. Ni sawa umesema, but in direct way. Aya, hii mambo ya kusema akiwa pale alikuja akasema hakuna mtu ako Illuminati, ilikuwa vita ya kufanya nini, ya kupigana tu kwa mtandao. Ushaambia watu ilikuwa kipindi, so ilikuwa ni mwingine asiharibiwe, unaelewa? Mwingine asiharibiwe kazi, channel ya mwingine isiharibike. Ilikuwa kuprotect, kila mtu alikuwa na protect nini inaitwa aje? Kila mtu alikuwa na protect nini, channel yake ama brand yake. In short, wacha niseme kila mtu alikuwa na protect brand. Mwenyewe akasema hivyo, ilikuwa ni vita ya mitandao, mambo na Illuminati haiko. Sasa kama amesema hivyo, hiyo timu ingine imejijazia, huyu si ashaturuka. Na hata mnakumbuka Fred alikuja live. After that Fred akakuja live, after that live akamuita Makende. Simama ukuwe mwanaume. Kuna mambo aliongea pale. Ina maana gani? Waliona ashawasaliti, amekuja hii side ingine. Aya, ukitoka pale, tukiwa kwa hiyo live, nataka mrudi kule, mwenye atajisikia kurudi anaweza rudi. Ukiwa kwa hiyo live, hawa watu wote waliombana msamaha kwenye live. Nyinyi ni watu wakubwa jamani, vitu gani hizi mnafanya? Hata mimi nashangaa kwa, hata nasikia vibaya sana kuanalyze vitu kama hizi. Unasikia vibaya sana, ni vitu za aibu, vitu zimejaa aibu. It's like watu wakubwa tunaenda mbele tena tunarudi nyuma. Yaani tunaanzisha maneno tunamaliza tena tunaanza. Hii kitu inaisha lini? Tunajiita watu wa Mungu, tunajiita watu wakubwa. Sisi ni watu ambao tunatazamwa na watu. We want to be role models. Wewe sasa tutakuwa role model wa nani? Like tunaenda kumenta nani? Tukiwa pale live, hao watu wote wakasameana, wakaombana msamaha na wakakubali wataungana na wawe kitu kimoja na wataleta amani na mambo yaishi. Na Apostle akakubali atarekebisha pale kwenye channel yake. Sasa penye shida, wacha niwaambie penye shida ilikujia. Baada ya kukua kwenye hiyo live, Apostle akakiri, akaomba msamaha, wakaombana msamaha, wakasema mambo ishe. Alisema atakuja kwa mtandao. So hii timu ikajua Apostle atakuja kwa mtandao kuja wafanye awasafishie jina, kwa sababu watu wameitwa Illuminati na alikuwa pale. Hata kwa hii channel yangu kuna wakumbavu tu wanakuja kutype Illuminati. I don't know what is Illuminati. Eti Doreen fulani alikuingiza Illuminati. Illuminati ni nini? Kama niliingia Illuminati ni wewe boss wangu, ni wewe unanilipa, so unajua venye nafanyanga kazi. Mi sipendi ukumpavu na matope tope ya ukumpavu ya utakataka. Sasa hii mambo ya kusema Illuminati ilikuwa aenda atetee watu, awaambie ilikuwa mambo na vipindi, wacheni mambo mingi kama YouTubers, tuendelee na injili, tuendelee na huduma na tuendelee na nini? Na content. Hiyo ilikuwa vita na mambo na Illuminati fulani na fulani hawako kwa Illuminati. Lakini Apostle hakufanya hivyo. Na kwa sababu hakufanya hivyo, this team ikaona bado they are not safe. Hawataendelea kukaa na Apostle, anaweza wageuka. Kama aligeuka kikundi yao, sasa ndio itakuwa hii kikundi ingine.
Sasa watu wakaona no, this person atatugeuka. Kama amekataa kuambia watu ukweli, ndio unaona bado anachambwa. So jana kwa live mambo mengi yameweza kuibuka, nimeshangaa. Live ya Exposinga kuna mpaka records. Sijui yani mpaka Exposinga ako na records za bibi ya nani? Ya Apostle. Exposinga ako na records za bibi ya Apostle. Bibi ya Apostle akiomba nini? Akiambia malaika waende wapi? Milimani waombee nani? Freddy na Apostle, maana ni malaya. Wanakulana vibaya sana. Ako na recording bibi Apostle akisema huyu Apostle ananitandika sana na nichapa makofi. Na mpaka hata anataka release. Sasa hizo ni vitu gani? Aibu gani hizo? Na hii ni kitu wanaweza kaa tu chini waongee, alafu wamalize, alafu watembee na njia moja. Lakini sasa kila mtu ako na njia yake. Na venye wanaendelea kushika njia, kila mtu anashika. Then another thing, Apostle mwenyewe akakataa watu hawako Illuminati. Sasa tena wakikosana bado mambo ikichacha tena anarudi pale anasema watu wako Illuminati. Like sasa watu wanakuelewa aje? Apostle, watu watakuelewa aje? Ulisema kitambo wako Illuminati, tena unarudi pale wako Illuminati. Like hata watu watakuelewa aje? Ndio unaona vita vinaendelea kupanda. Vita vinaendelea, unaendelea kupigwa vita. Like kama ungesimama side, simama tu hiyo side. Aya, kuna recordings sijui Apostle akisema anataka kule malaika sijui nini. Sasa hizo ni nini? Kumaanisha hii mapenzi ilikuwa inaendelea, lakini kuna mambo mengi. Then the funny thing, hii mambo ya mapenzi iliisha kitambo. Mtu amerudisha ni nani? Ni Apostle. Akaanza kuongelea mambo ya mapenzi. Hata mimi kuanalyze hiyo video iliniletea shida. Unasema Apostle juu ni kitombi anakula wanawake wa kanisa. Hata wakati mimi nilienda huko, wakati mimi nilienda milimani kule kwa maombi, hata mimi alinikula kwa caves. Sasa wana vitu kama hizi. Nyinyi, can you respect my kipochi? Mimi sigawangi tu kipochi hivyo hivyo. Kwa sababu ya vitu kama hizi. Bibi analalamika bwana ni anahanya. Malaika analalamika alimuomba. Guys, hapa kuna mambo fishy, kuna fishy vitu tu zina happen tu huku, mtajua mambo mengi. Mtajua mambo mengi. Like sasa in this case, mimi nataka hata kufinalize this thing, nimalizie. Nataka niseme hivi. Apostle kuendeleza mambo ambayo yanaendelea, kama angenyamaza kama Elijah basi hii mambo hata ingeenda sana, lakini yeye ndiye anawapea clue. Once umeambia mtu amukuenda nini, wewe ushakataa hiyo, hakuna kitu kama dhabihu, hakuna kitu kama mitume, aya hamukuenda na gari. Sasa mbona watu wasijijazie ilikuwa kipindi, hata kama umesema indirect way ama umeongea kwa mafumbo. Si eti nataka kumpiga ama naongea kutetea wale wengine. Wacha tu tuseme ukweli, kwa sababu ni mwenyewe amesema watu hawako Illuminati, tena anarudi kusema wako Illuminati. Na hii kitu ya kuita watu Illuminati ilianza akiwa mmoja wao akiambia watu mambo na Illuminati. For now mimi siwezi ongea anything juu hata hizi vitu zinashangaza. Guys, mi nataka niwaambie hivi mwanzo kabisa, kulingana na matope ambayo inaendelea kwa mtandao, kulingana na ukumbavu ambao unaendelea kwa mtandao, hapa kuna siri fiche, mambo ya ndoa imefichuliwa. Very soon mnaenda kuwatch video za watu za ndoa, mnaenda kuona venye ndoa za watu zinaenda kuanikwa, mnaenda kusikia vitu zenye hata vitu kama hizo msijaribu kusikiza na watoto. Na mimi naweza waambia hivi watu, kama unajua uko kwa ndoa, usiwahi leta mpenzi wako kwa kamera. Kama unajua hujai mleta, usiwahi mleta. Kama we ni content creator, usiwahi leta mpenzi kwa kamera. Kama unafikiria kukuwa content creator in future, usiwahi leta mpenzi kwa kamera, hata usimpost FB. Cause mimi nimejaribu kuangalia, ndio maana hata mimi mambo na mapenzi, mambo na love, mambo na mapenzi mimi sipendi kuongelelea yangu. Mambo yote nahusu na mapenzi na mimi sipendi kuiongelea kwa mtandao. Maana hata ukiangalia watu wengi ambao wana date kwa mtandao, mambo haiendangi vizuri, wanakosana vibaya sana. Can you imagine? Sasa wakati Malaika anaenda kurelease zile video, Apostle akimuomba kipochi, bibi yake atasikia aje? Aya, bibi yake akienda hizo nini audios zote wakienda kurelease, bibi akianika bwana venye ni kitombi, venye ni malaya, Apostle atasikia aje? Ina maana gani? Wanaenda kupigana kwa hiyo nyumba. Kama unajua Unataka kuweka mambo yako ya mapenzi iweke private. Then mambo na love guys, let me wacha niwaibie siri. Mambo na mapenzi, usiiweka mtu watatu. Usiwahi ingiza mtu watatu kwa mapenzi yenu. Ikiwezekana kama maisha yako, usiwahi kubali mtu watatu aingie, hata kama ni mgeni, kama ni your relative, wacha akuje kwa nyumba. Huyu relative akuje kwa nyumba. Kama ni kukaa sana, ikuwe siku moja. Don't trust these people na wafungulia siri yako. Wewe mwanamke mzuri, wakati unakosana na mzee, wacha kumtoa nguo, bado utalala naye. Mmekosana siku moja, baada ya wiki mtarudi sawa, mtatembea pamoja. Itakuwa ni aibu iliyoje ulishamvua nguo. Wewe bwana unavua bibi yako nguo, unavua bibi nguo, wakati mtakosana itakuwa ni aibu. Mambo ya aibu na mambo ya mapenzi usiingize hata mama yako. 'Cause once unaambia mama yako mambo na mapenzi, bibi yangu, bibi yangu, ama bwana yangu, bwana yangu, of course ataona weakness ya huyu mwanaume atamdharau. Ataona weakness ya huyu mwanamke atamdharau. Wachana hata na ma in-laws. Wachana na marafiki. Mimi sijui mnatoanga wapi marafiki. Mnafanyia nini marafiki? Kama kuna watu wabaya ni marafiki, wanaweza kusaliti vibaya sana. Wewe kaa tu maisha yako. Kama unanga kazi ya kufanya, shughulika na vitu zako, kaa kwa nyumba. Marafiki watakuaibisha. Au wenye unaita marafiki, au wenye unaita relative, ndio watakutoa nguo. Au wenye unaambia siri. Wakati mwingine jifunza, wacha waru ijae hapa kwa shingo, usitoe siri nje. Sasa hivi vitu zenye tunasikia, mimi hata sijui mambo ya mapenzi mbona imerudi nyuma hivi, I don't know. Mbona ulirudisha tena hivi vitu za mapenzi? Na Apostle anajua vizuri Malaika, hata afadhali angenyamazia. Can you imagine? Sasa hizi Malaika ako hospitali, amefanyiwa operation ya watoto. Kando na hiyo operation, baada anaongea. Kwa sababu gani? Amesikia ametajwa. Unajua ukitaja Malaika, Malaika unajua tu Apostle, Malaika unamjua vizuri. Hata ungemtaja kwa hizi vitu za mapenzi, ungeachana tu nayo. Exposinga naye, mimi naweza waambia pambana tu na Exposinga kama mwanaume. Cause nasikia ye mwenyewe alikiri akasema ilikuwa tu ni vita ya mitandao. Sasa tena anarudi kusema eti Malaika amelipa Exposinga. Nani ajue Exposinga? Si eti natetea Malaika. Mi hata sitaki kutetea mtu kwa hii mtandao, maana sijui mtu yoyote. Mwenyewe alisema hizi vitu mwenyewe, mrudi kwa live ya Director Lee. Ilikuwa kupigana tu. Ilikuwa tu mambo ya mitandao, hakuna mtu mwa Illuminati. Sasa saa hizi Exposinga anaongea, anasema Malaika amemlipa Exposinga. Wewe ndio unapatia Exposinga clue. Apostle ndio anapea Exposinga clue, hata si Malaika. Malaika alizaa huko hata kwa hospitali. Huyo hata hali yake sijui iko aje. Saa hizi Exposinga wewe ndio unampea clue. Sasa kama unaambia Exposinga hukuenda na gari, una expect aseme nini? Amukuenda na ndege, una expect aseme nini? Mwenyewe unakubali hakuna dhabihu iliachwa milimani, na wewe ndio mwenye ulikuwa hapo kama msimamizi wa dhabihu. Hakuna dhabihu ilitupwa kwa maji. Sasa unajaribu kumwambia nini? Ndio maana anakuanika. Akikuanika wewe unaona ni Malaika, si ati natetea Malaika, that is the thing. Wewe unaambia Malaika, uliambia Exposinga ilikuwa ni vita ya mitandao kwa live, hata si simu, sio siri, watu wanaweza rudi kwa hiyo live. Ilikuwa tu vita ya mitandao na mkaombana misamaha, mambo ikakuwa sawa. Sasa tena ukirudi, unajua hii vita itazidi kuchacha. The more mtasukumana na Malaika na Exposinga, ni wewe utaumia, Apostle. Cause watu ushatoa clue ya vyenye kila kitu ilikuwa inafanyika, ushaitoa nje. At least watu washajijazia. Ni wewe utaumia. Sasa can you imagine mpaka kuna mtu wa ukoo. Ndio na maana nawaambia siri zenu acheni kuambia watu wa ukoo, hamsikii. Wachana na watu wa ukoo wakae maisha yao. Kuna mtu wa ukoo wa Apostle ametoa siri, mambo ya Apostle yote ameanika kule kwa Exposinga. Exposinga naye zikienda tu kwa kichwa utaona kesho aki release that audio ama sijui ni video. Na ni mtu wa ukoo, damu ya kina Apostle, vitu za aibu. Wachaneni na ma relatives. So mambo na kukua exposed, mambo na Apostle kuongelelewa, ni yeye alitoa clue. Kama angetoa clue kitu haingefika hapa. Kwa sababu Wenyewe wakina Senior Dave hawajai sema hawakuenda na ndege, ni yeye mwenye kusema. Hawajai fika mahali wakakataa mambo na dhabihu. Apostle mwenyewe akasema yeye mambo na kuacha dhabihu kwa maji waulize Champe. Sasa Champe ndiye anajua. Kumbuka alikuwa pale akiomba. Hiyo dhabihu ya 500,000 kuachwa kwa maji kule Zanzibar. Sasa vitu kama hizo mwenyewe ndiye alisema. Sasa inakaa ni kama ni malaika amelipana. Hakuna mtu ajue Exposinga. Exposinga anapitanga kila kona. Najua watu wanajua Exposinga kazi yake ni kuexpose, ndio maana unaona wanamtafuta mpaka audio za bibi amepata, audio za relatives amepata, audio za malaika zote sijui unaomba kipochi amepata. Ni kwa nini? Wanajua ana expose. Huyu anaongelelea mapastors hata wako nje ya nchi, anaongelelea wakina war, anaongelelea politicians, anaongelelea watu wengi. Sasa hata malaika ina maana pia watu wengine wanalipwa. Si ati hao wengine wanalipwa, ni wewe unamwaga mtama. Hapo usitokubali, unamwaga mtama. Mimi hizi vitu zenye zimeanza hizi, I don't think nitaanalyze hizi vitu za ukumbavu juu hata mimi naona zitanipaka matope. Sitaki kupaka matope kwa vitu zingine cause hey. Aya, kuna mwanadada eti ako na audio. Apostle alimuomba kipochi. Walilala na Apostle. Sasa hizo ni nini? We, sisi tutangoja wa release cause nisikia akisema anangoja tu Apostle aendelee kumugwara ata release. Exposinga ni mtu anaweza release anytime. Na mkiona vitu kama hizi zinakuwa released kwa air, ni vitu za aibu. Mimi hata ningekuwa sijui hata ingekuwa mimi ningefanya nini. But anyway, kama watu walikubali kukaa kwa mtandao, wacha tu kaende venye kataenda. Mwenye atasikia kuondokea hii kitu, wacha aondokee. Mwenye atasikia kutafuta peace. Hao watu ni watu wakubwa. Mimi wacha niwaambie mafans. Hao watu ni watu wakubwa. Na niliwaambia content creators ndio wanajua kile kinaendelea. Nyinyi kazi yenu ni kupiganishwa tu hivi kwa sababu hamuelewi. Wewe unasikiza huku, unaenda unasikiza huku. Sasa hata hujui ukweli wa mambo ni upi, but these people they know. For now sisi tuwapee macho, wacha wavurugane kabisa mpaka tujue ukweli wa mambo ni upi. Wacha wapelekane tu venye watapelekana. Wacha tu wasukumane mpaka venye watasukumana. But mkumbuke kile nimewaambia. Jifunze kutunza siri. Hata huyu bwanako kama anakukojoa kwa malazi, usitoe siri nje. Itasambaa mahali mtashangaa. Huyo bibi yako kama ni mwizi anakulanga mboga zote, tena ukitoa siri itatoka nje. Usiambie hata marelative, usiambie hata marafiki. Relative akikuja kwako alale siku moja aende. Usikubali hao watu walale kwako wiki mzima. Unaishi aje na marelative? Mtakosana, mtakoseana heshima. Na ndio unaona hao watu design mambo inaenda, wanajuana vizuri. Wewe huwezi ongelelea mtu mwenye umjui. Wewe leo hii sasa utakuja kunidiscuss aje mimi Doreen na unijui? Ama wewe fan mimi leo hii na kudiscuss aje na sikujui? Kwanza hata hii majina yenye iko kwa mtandao sijui kama ni real, your real names kwa ID. Utadiscuss aje kitu yenye hujui? So ina maana hao watu kila kitu wanadiscuss wanajua. They know the truth. Ni sasa wapelekana hivyo mjue ukweli. Nyinyi kazi yenu ni kukaa msikize tu. Ikiwezekana msiwapiganishe, msivuruge. Wacheni vurugu, nyinyi mnaingia kwa vita ambavyo mjui. Mnasaidia watu kubeba mizigo. Mnasaidia watu kuvuruga kitu haujui. Kwanza kama hujui anything, wachanga kuvuruga wewe, hujui anything. Kama unajua uko tu zero, wewe ulijulia tu anything kwa mtandao, usiseme kitu kwa sababu hujui. Better tu watch na uende. Na kama uko na clue, umai kutana na watu, kuna vitu zinaendelea, uko na evidence kadhaa unajua, ongea. Lakini sasa wewe uliamka tu ukafungua hivi ukawatch venye una watch Doreen, alafu you want to react. Hiyo siku hata hutaki kukula, unachacha kabisa. Wewe kichwa yako ni mzuri. Like unachacha kwa mambo ya wenyewe. Watu kama hao ni wale unasikia jirani anapigana na bwana, unakimbia unaenda unapiga bwana jirani. Hata hujui kama bwana bibi ndio mbaya. Badala usimame katikati, wewe unaenda kuwapiga mmoja wao. In this case mimi sitasema kitu yoyote, wacha tu mambo iende venye itaenda, cause wamekubali ka flow. So guys, sitasema kitu ingine. Nyi mkuwe na siku njema na just stay tuned. Na kwa yoyote yule anaona nimemkosea, mimi sipendi kukosea mtu guys, I'm sorry. Kwa yoyote yule anaona nimemkosea, I'm sorry.
Kama unaona nimekukwaza, I'm sorry. Si eti mimi ni mzuri pia, mimi pia niko na ubaya wangu. Na nikikuja hapa nikosoe, niambie Doreen, hapo umefanya makosa, ungefanya hivi. Si eti mimi ni binadamu, nitaelewa. Kama nimekosea hapa, niambie nimekosea hapa, nitarekebisha. Kama unaona mambo haijaenda vizuri, niambie. Simu yangu mimi naekanga hapa, ndio maana hiyo intro nikiweka naekanga na namba ya simu, nipigie, niambie Doreen, hapa na hapa ungefanya hivi ama ungesema hivi, ama wachana na hii kitu, ama endeleza, ama nipatie clue tufanye nini. Namba yangu siko kwa simu pale. Si eti mimi sitaki, sipendi kusikiza watu. Nyinyi mnanisikiza, mbona nisiwasikize? Mimi si kabaya, nawasikiza na napenda advice. So guys, kwa yule yote anasikia ako na advice, kwa yule ako na maoni, wacha tu kwa comment section. Hata kama ni matusi ni sawa. Na ukileta matusi hapo, comment ya matusi siachangi na delete. Sipendi ujinga mimi. Huwezi acha kuhangisha matusi kwa channel yangu. Ukicomment tu naitoa immediately, kwa sababu matusi haisaidii. Nilikwambia kitu ya kwanza, kama unajua hiyo matusi haisaidii, kama unajua unataka kusaidia mtu, wacha tu, wacha kitu yenye inaweza advise mtu pale kwa comment section. Comment ambayo inaweza jenga mtu, comment yenye mtu inaweza fanya mtu ajiite meeting. Na kama huna cha kusema, wacha Bible verse. Matusi yako haisaidii, na sitawacha matusi hapo. Ukiweka tu tusi mimi natoa, kwa sababu hakuna kitu inajenga, hakuna kitu itajenga kabisa. Matusi hakuna kitu itajenga, kwanza italeta vurugu ingine. Unaacha tusi, mwingine anakuja anachangia na matusi na flow. Unaona? Sasa matusi haisaidii. Wacha comment itajenga mtu hapo. Kosoa in a good way. That's why mimi hata nimeanalyze this thing in a good way. Sioni kama kuna mtu nimekosea heshima. Nimeianalyze in a good way. Mwenye ameelewa ameelewa. Kama hujaelewa, niambie ni wapi hujaelewa. Ama uliza jirani, Doreen anamaanisha nini? Kwa wakati mwingine naongeanga watu wanasema wanielewi. Unajua kila mtu amepewa neema yake ya kuongea. Hii mdomo pia inaweza teleza. Unapata umeongea kitu mpata umeteleza. Sasa venye mwingine anafanya kazi, usi expect venye fulani anafanya kazi Doreen afanye hivyo, no. Hatuwezi fanana. Ndio maana kila shule iko na mwalimu na mwalimu ako na subject zake. Na unaweza pata kuna mwalimu wa science form 4, class 4 south, class 4 east. Unapata mwalimu wa class 4 east anafanya vizuri kuliko wa south. Na subject moja, kitabu ni moja. Alifunzwa tu vizuri kama yule mwingine. Watoto wengine wana perform, wa east wana perform kushinda wa south. Kwa nini? Ni ile neema wako nayo. Kuna mwalimu atakufunza, kuna mwalimu atakufunza bila notes, bila short notes, bila kitabu, atakufunza tu kwa mdomo. Juu ako na ile neema ya mafunzo. We utashika tu na utakumbuka hata alikuwa amesimama mahali akisema hiyo. So ukiulizwa jibu na swali unajibu tu, unakumbuka tu alikuwa pale akasema. Na kuna mwingine atakupea notes, utaandika short notes, atakufunza, atarudia asubuhi na jioni. Ushiki, huwezi shika. So guys, mimi sitaki niwachoshe, mkuwe na siku njema, wacha tukutane kwenye comment section, wachilia maoni yako pale. Mimi nimesema sitafunga comment section na huwa si block mtu. Sawa, mkuwe na siku njema. I love you guys. Bye bye.